Ai, basi asanteni sana ai wana IBM Channel, basi nashukuru wote basi ai wababe wa kivita ai na historia ya dunia, lakini pia inawashukuru Wakurungwa, inawashukuru wananchi, inawashukuru wanazengo basi kwa kuendelea kutufuatilia kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha yale basi ni maisha ya michongo michongo. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa kinadharia ama ukiangalia kimaono ama ukiangalia vizuri ni kwamba Marekani basi nimesikia na mpango wa kupitisha mswada wa kuitambua Urusi kama ni taifa ambalo linafadhili ugaidi duniani. Kutaka kuitambua Urusi kama ni taifa ambalo linafadhili ugaidi duniani kama taifa la kigaidi kama walivyokuwa wamewahi kufanya huko nyuma, kama walivyofanya dhidi ya Afghanistan, kama walivyofanya dhidi ya mataifa kadha wa kadha, kwamba kama Iraq, kwamba mataifa haya yanafadhili ugaidi, kama ambavyo vile vile wanavyoitambua Iran kama ni taifa ambalo linafadhili ugaidi, kwa sababu Marekani na washirikina wake wamekuwa ni wepesi sana wa kuyatambua na kuyataja mataifa mengine kama mataifa ambayo basi yanafadhili ugaidi. Sasa mapema sana 2023 Marekani, bunge la Marekani wana mpango wa kupitisha mswada kwa mara ya kwanza wa kuitambua Urusi kama taifa ambalo linafadhili ugaidi duniani. Sasa ukiangalia ndugu zangu wanazengo, wananchi Wakurungwa, ya kwamba hivi Marekani na Urusi ni nani ambaye anafadhili ugaidi duniani? Nani ambaye amekuwa ni mwepesi wa kuunda makundi ya kigaidi duniani kama sio Marekani na Umoja wa Ulaya? Ndio maana kuna ile kauli inasema kwamba nyani siku zote huwa basi haoni kundule, nyani huwa haoni kundule siku zote. Na hiyo ni changamoto kubwa sana ya kwamba Marekani amekuwa mwepesi wa kuona uchafu kwenye jicho la mwenzake, lakini yeye asione cha kwake. Taifa la Marekani ndo linaongoza kwa kuwa na mauaji mengi sana kwa mwaka. Achana na nje ya Marekani, taifa la Marekani lenyewe ndo huwa linaongoza kwa watu wake kupigwa risasi kila siku ya Mungu, wao huwa wanaongoza. Hiyo wanakufa watu wengi sana kwa mwaka nchini Marekani ambao wanafia katika mikono ya polisi, wanafia katika mikono ya maafisa usalama. Taifa ambalo kila siku ya Mungu, kila siku iendayo kwa Mungu, basi fahamuni ya kwamba Marekani watu wawili, watatu, wanne, watano wamechapwa risasi au wamejipiga risasi kwa kesi mbalimbali, madawa ya kulevya na mambo kadha basi wakadhalika. Makundi mengi ya kigaidi duniani yalianzishwa miaka ya 1980. Makundi mengi ya kigaidi duniani yalianzishwa mwaka 1980. Kipindi hicho rais wa Marekani alikuwa ni Ronald Reagan, na baadaye akaja Jimmy Carter, na baadaye wakaja wengine wengi wakina George Bush na wengine kadha wa kadha. Lakini taifa la ndo taifa la kwanza kuunda ugaidi duniani. Na itakumbukwa pia vile vile wazungu ndio watu wa kwanza kuunda vikundi vya kigaidi duniani mwaka 1600 na 30 na 20 na 30 na 40 mpaka na 50. Yupo jamaa mmoja aliyefahamika kama Oliver Cromwell katika historia. Oliver Cromwell katika historia ndo mtu wa kwanza aliyeunda kundi la kigaidi lililofahamika kama The Diggers. The Diggers ilikuwa ni kundi la kigaidi ambalo lilikuwa linapambana dhidi ya serikali ya Uingereza. Ni kundi ambalo lilikuwa limetengenezwa na Oliver Cromwell kupambana dhidi ya serikali ya Uingereza kipindi hicho. Ugaidi ulianzia kanisani. Watu wengi wanakuwa wafahamu hapa, sema oh, Mpoki wewe ni mwongo. Mpoki bana, unatudanganya. Ugaidi umeanzia kanisani. Sasa Marekani yeye na washirika wake ndio watu wa kwanza kuunda ugaidi duniani, kuwatumia kama fimbo ya kupambana dhidi ya sera zao za nje. Hebu tuulizane hapa kidogo, Ni nani aliyemwandaa, aliyemtengeneza mtata huyu Ado, no, naitwa Osama bin Laden? Nani aliyemtengeneza Osama Mohamed Laden? Aliyemtengeneza, aliyemfadhili Osama bin Laden ni Marekani miaka hiyo hiyo ya 80, eti ili Biden aende akapambane na siasa za Urusi, siasa za kijamaa huko Afghanistan. Biden ndo aliyetumika kwenda kuiangusha Afghanistan miaka hiyo, akitumika vibaya na Marekani na akawa anafadhiliwa na Marekani, akawa anapewa pesa na Marekani. Osama bin Laden. Watu wengi mnaweza kama msifahamu historia hii. Ni nani ambaye ni mtu mwepesi sana wa kuunda ama kufadhili ama kutetea ugaidi duniani kama sio Marekani mwenyewe? Hiyo ni historia wanazengo. Ni nani ambaye alisababisha chama cha Hezbollah, chama cha Hamas? Maana Hamas kilikuwa ni chama cha kisiasa. Marekani amekuwa ni mwepesi sana. Nani aliyefadhili Wayahudi kwenda kuishi pale Mashariki ya Kati, sehemu ambayo kwa asili sio ya kwao? Hata kama walikuwepo pale kihistoria ama kinadharia, basi walipasa sehemu ile wakaishi na wenzao, lakini wao wamekuwa wepesi wa kuua na kuwasambaratisha wa Palestina wote. Na mpango uliopo ambao ni mpango wa Israel na Marekani ni kuifuta Palestina yote katika historia ya dunia, lakini pia tayari wameshafanikiwa kuifuta. Ni sehemu ndogo sana ambayo Palestina wamebaki nayo, ni sehemu ndogo sana. Sehemu kubwa mpaka sasa hivi iko chini ya taifa la Israel. Ni nani ambaye amekuwa akitetea na kuunga mkono makundi ya waasi ulimwenguni kote? Sasa nchini kama kwa mfano nchini Ethiopia, Tigray. Nani anayefadhili Tigray? Anayefadhili Tigray ni Marekani huyo huyo. Umeona, kama Marekani angekuwa upendi Uyahudi, kama angekuwa upendi ugaidi, kwa nini basi kuna makundi ya waasi nchini Kongo zaidi ya 100 mwaka wa 40 sasa wa 50? Kwa nini basi kuna makundi ya Wayahudi nchini Kongo makundi 100 miaka 40 na 50? Angekuwa upendi ugaidi angemeza. Kwa hiyo ni kituko na ni kichekesho kwamba eti Marekani anataka aitambue Urusi kama taifa ambalo linafadhili ugaidi, wakati yeye Marekani yeye ndo gaidi namba moja. Gaidi namba moja duniani ni Marekani na sio mwingine, ndo gaidi nambari moja. Sasa mambo ni mupela. Hizo ni taarifa. Katika taarifa zingine, lengo kubwa la IBM Channel, lengo kubwa la MBM Channel, lengo kubwa la Baba wa Kivita, historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika, ukombozi wa mtu mweusi. Lengo kubwa basi ni kwamba tunaishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha yale ambao ni maisha ya michongo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Marekani amejiandaa na Umoja wa Ulaya wamejiandaa kwamba vita viendelee, kwamba njia pekee ya kumaliza migogoro yao ni kupitia vita. Na cha ajabu ni kwamba Zelensky, Myahudi huyu wa michongo, ambao mwanzoni kipindi Urusi anapanga kuvamia Ukraine, mwanzoni kabisa taarifa za Urusi kuvamia Ukraine tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021, mwezi wa kwanza mwaka 2022, taarifa za mwanzo kabisa baada ya Urusi kusogeza vikosi vyake wanajeshi zaidi ya 160,000 mipakani, taarifa za mwanzo kabisa kutoka nchini Marekani zilisema ya kwamba walimuomba Zelensky akimbie nchi. Waliomuomba Zelensky akimbie nchi sio wengine, ni Marekani. Walimuomba Zelensky na familia yake akimbie nchi, akimbilie Marekani. Ndio taarifa za mwanzo kabisa za Marekani. Kama mnakumbuka, Marekani alikuwa anataka Zelensky akimbie nchi mwanzoni kabisa, lakini baadaye upepo ukabadilika ghafla. Na sasa hivi cha ajabu zaidi, Zelensky amekataa mazungumzo, amegoma kuingia mezani kuyazungumza yamalize kiutu uzima. Amegoma, amesema mpango wa Ukraine ni kuhakikisha kwamba wanayakomboa majimbo yao yote manne, ambao majimbo hayo kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10, tarehe 3 4 mpaka 5 mwezi wa 11 mwaka 2022, majimbo hayo yalishajiunga rasmi kuwa ni sehemu ya Urusi. Na Urusi amesema kwamba katika hotuba zake nyingi, na amekuwa akirudia mara kwa mara kwamba atayalinda majimbo hayo yote kwa hali na mali, kwa ndumba ama kwa uchawi, atayalinda Vibaya mno, kwa sababu majimbo hayo mpaka sasa kulingana na serikali ya Moscow ya Kremlin, kulingana na Korea Kaskazini na nchi zingine ambazo zinamsapoti Urusi, kwa majimbo hayo ni majimbo ya Urusi rasmi, walijiunga Urusi rasmi. Kwa hiyo kama ni majimbo ya Urusi, maana ni kwamba vita hivi Urusi hatakubali majimbo hayo kuyasalimisha kwa manyang'au. Urusi hatakubali hata siku moja, kwa maana atayalinda mwanzo mwisho. Kwa hiyo tutegemee kama vita hivi huenda vikawa ni vita virefu zaidi, huenda vikawa paka nimeona Santiago ananiambia kwamba hapana Mpoki, vita hivi vitaisha mwezi wa pili. Vita hivi haviwezi kuisha mwezi wa pili. Vita hivi vitaenda mpaka mwaka 2023 mwezi wa 6, na wasipokuwa makini vitaenda mpaka mwaka 2024, kwa sababu sasa hivi mbinu pekee ambayo inatumika pale nchini Ukraine ni vita. Na Zelensky ana maono, ana ndoto ya kuchukua pa Crimea, ana ndoto ya kurudisha majimbo yake yote, labda Vladimir Putin afe leo. Vita hivi vitaisha kama tu Vladimir Putin, mtata huyu na jasusi wa zamani wa KGB, atakufa leo, ndo vitaisha. Nje hapo haviwezi kuisha. Kwa hiyo basi, Mwakilembe na wanazengo wote, mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi. Basi Mwakilembe, ya kuku ni manyoya, na ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Watu wasisahau tu kwamba vile vitabu vyao vya Afrika chimbuko la ustaarabu duniani vipo sokoni. Vile vitabu vyao vya nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika vipo sokoni, na vitabu vingine bado vinakuja. Mimi niwashukuru sana wana IBM Channel na wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Lengo kubwa ni tupate maarifa na taarifa na kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo ya michongo.